على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا. اللهم اجعله كفارة لسيئاتنا وعصمة فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا أعمالا صالحة ترضى بها عنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiufadhilisha kuliko miezi mingine. Mwezi wa Ramadhani si katika ile miezi minne mitukufu. Miezi minne mitukufu ni ukianzia Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, alafu uruke mpaka mwezi wa Rajabu. Mwezi wa Ramadhani si katika hii miezi minne mitukufu, lakini mwezi wa Ramadhani una utukufu wake mbali, utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka ndani yake. Na ndiyo maana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akijishughulisha zaidi katika Ramadhani kwa ibada kuliko anavyojishughulisha katika miezi mingine. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume Muhammad alikuwa akizidisha ibada za sunna. Katika mwezi wa Ramadhani Mtume alikuwa akizidisha kutoa, kusaidia maskini. Katika mwezi wa Ramadhani Mtume alikuwa akizidisha kusoma Qur'an. Na kila ibada unayoifahamu basi Mtume Muhammad katika mwezi wa Ramadhani alikuwa akizidisha ibada kama hii. Na sababu ya kuzidisha Ni kuwa katika mwezi wa Ramadhani ibada yoyote utakayoifanya utalipwa mara mbili yake. Kila utakachokifanya thawabu zake Mwenyezi Mungu atakupa double ya kile ambacho kwamba ulikuwa upewe lau si mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilipokuwa Qur'ani imeteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ilipokuwa Qur'ani Mtume Muhammad alikuwa akiisoma yeye na Jibrili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameifungamanisha Qur'ani na Ramadhani, ilipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanyia idhafa Ramadhani na Qur'ani, akasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Yalipokuwa yote haya yako, ndiyo ulama wetu wakatufundisha, Mwenyezi Mungu awarahamu, ya kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuzungumzwa Qur'an. Bal ukisoma ulamai waliotangulia kina Imam Malik na wengineo, unapoingia mwezi wa Ramadhani walikuwa hawajishughulishi na masala ya fiqhi wala hawajishughulishi na masala ya hadithi. Katika Ramadhani nzima walikuwa wakijishughulisha na Qur'ani kwa sababu ndiyo mwezi wake. Basi namna hii ndugu zangu watukufu wa Islam, ni ada na ni sunna ambayo tulijiwekea kuanzia wazee wetu wakiwa wako hai, ya kwamba unapoingia mwezi wa Ramadhani ni tuizungumze Al-Qur'ani kwa namna yoyote ambayo kwamba tutazungumza, lakini muhimu iwe tuizungumza Al-Qur'an kwa sababu huu ni mwezi wake. Na darasa yetu ya mwaka huu itakuwa ni darasa ya Qur'an. Miaka ya nyuma tuliweka at-tafsiru al-mawdu'i. At-tafsiru al-mawdu'i ni kuangalia topic maalumu katika Qur'ani ukaizungumza hiyo peke yake Ramadhani nzima. Kwa mfano, tuliwahi kuzungumza hiwaratul anbiya'i fil Qur'an, namna mitume walivyokuwa wakijadiliana na watu wao katika Qur'an. Tuliwahi kuzungumza mwaka jana wuudu al-Qur'an, ahadi za Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, namna ambavyo kwamba zimethubutu kama namna alivyoeleza Mwenyezi Mungu, na nyinginezo ambazo tumewahi kuzizungumza, mawadi kama hizi ambazo ukiangalia hatuifasiri Qur'ani kwa njia ya taratibu, kwa mpangilio, lakini tuangalia maudhui mamoja katika Qur'ani ndiyo tunayozunguka nayo kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuwafikia. Na leo ndugu zangu watukufu wa Islamu, pengine huenda tukabadilisha mpangilio na huenda tukarudi katika mpangilio wa at-tafsiru al-mawdu'i kuanzia kesho. Bado tuko katika baina baina, katika balagha mliosoma istiara ile majaz ambayo kwamba ni murakkab, wana ile kusema tuqaddimu rijlan wa tuakhiru ukhra, manake wapeleka mguu na huku warudi nyuma, wafikiria nichukue mada gani. Kwa hivyo ziko baadhi ya mada ambazo tuko nazo, tunayo kwa mfano huququl insani fil Quran, haki za kibinadamu ndani ya Qur'ani zimezungumzwa vipi. Tunayo alquranu wa ilmu nafsi, Qur'ani na saikolojia, vipi Qur'ani yaizungumza saikolojia na vipi mambo ambayo kwamba kisaikolojia mwanadamu anayo na ndani ya Qur'ani yako. Lakini kwa leo ndugu zangu watukufu wa Islamu, ili tufungue darasa letu, tumependa tuendelee kuifasiri Suratul Kafirun.
Twaifasiri Suratul Kafiruna kwa sababu kabla ya mwezi wa Ramadhani tulifungua darasa zetu hapa hapa msikitini, tukasema tutafasiri sura ndogo ndogo. Tukafasiri Suratul Nas, qul a'udhu birabbin nas, tukaifasiri qul a'udhu birabbil falaq, tukaifasiri qul huwallahu ahad, tabbat yada abi lahabin wa tabba, idha jaa nasrullahi wal fathu. Kisha mwezi wa Shaabani ukaingia, mahafla yakawa mengi, safari zikawa nyingi, ikawa tumeshikika hapa na hapa, hatukuweza kuendelea tena. Lakini twatabaruku leo katika darasa yetu hii na Suratul Kafirun, kisha tuweze kuangalia ikiwa tutaona kwamba tuendelee na hizi hizi sura ndogo ndogo, kesho tutaendelea na inna a'tainaka al-kauthar, na ikiwa tumeona ya kwamba tuangalie mada nyingine, lakini itakuwa siku ya leo tumetabaruku na Qur'ani na darasa letu limefanyika kama ada ambayo kwamba tuko nayo, wala siku ya leo haikupita bure. Suratul Kafirun, hatusemi Suratul Kafirin kwa sababu ni mudhafu na mudhafu ilayhi, twasema Suratul Kafirun kwa sababu ni mabniyun ala alhikaya. Suratul Kafirun, Suratul Mu'minun na mfano wake zatajwa vile vile bila ya kuangalia nahau yako na idhafa, kwa sababu ni mimbabi alhikaya. Babu alhikaya ni kwamba waizungumza vile vile ilivyo kwenye Qur'an. Kwenye Qur'an imeandikwa al-kafirun, basi na wewe ukihitaji utasema ni Suratul Kafirun. Kwenye Qur'ani imeandikwa al-mu'minun, na wewe ukisema utaisema ni Suratul Mu'minun, hautosema ni Suratul Mu'minin. Sura hii ni makiya biijma'i ulama, wanazuoni wote wamekubaliana kuwa Suratul Kafirun imeteremka kabla ya Mtume kugura kwenda Madina. Kimpangilio wa msahafu, hii ni sura ya 109 na Qur'ani ina sura 114. Kimpangilio wa msahafu twamaanisha sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, sura ya pili ni Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul An'am, Suratul Maida, Suratul An'am, Suratul A'raf, Suratul Anfal, Suratul Tauba, uendelee mpaka ufike mwisho. Huu ni mpangilio wa msahafu namna ulivyopangiliwa. Lakini kuna ile tartibu nuzul. Tukiangalia mpangilio wa msahafu, Suratul Kafiruna ni ya 109. Suali litakalokuja, je, yamaanisha Suratul Kafirun ni katika sura zilizoteremshwa mwisho mwisho? La. Tulipoifasiri Suratu An-Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu, tulisema hii ndiyo sura ya mwisho kuteremka kwa pamoja. Ukiangalia tartibu nuzul, Suratul Kafiruna ni sura ya 18. Nikisema sura ya 18 maana yake Mtume alipoteremshiwa kwanza aliteremshiwa Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kisha Mtume akateremshiwa Suratul Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir, kisha akateremshiwa Suratul Muzammil, kisha ikateremshwa Tabbat yada, zikateremka kwa namna hiyo kufuatana. Kwa hivyo ukiangalia tartibu nuzul, Suratul Kafiruna ni sura ya 18, lakini ukiangalia tartibu ya msahafu, Suratul Kafiruna ni sura ya 109. Sura hii ulamai wasema imeteremka baada ya Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar, na wengine wasema imeteremka baada ya Suratul Maun ambayo itakuja baadaye, araaita alladhi yukadhibu biddin. Kwa hivyo wako wanaosema imeteremka baada ya Suratul Maun na wako wanaoona imeteremka baada ya Surati Al-Kauthar. Sura hii ina majina matatu.
Yajulikana kwa majina matatu. Jina la kwanza yaitwa Suratul Ikhlas, na tutakuja kueleza mbele. Kwa jina lingine sura hii yajulikaniwa kwa Suratul Mushakshika. Suratu Al-Mushakshika ni moja katika majina yake. Na jina la tatu yajulikana kwa Suratul Kafirun. Suratul Kafiruna, hili ndilo jina ambalo kwamba limetangaa. Ama Sura Al-Mushakshika, jina la Suratul Ikhlas, haya ni majina ambayo hayakutangaa kwa sura kama hii. Sisi twajua Suratul Ikhlas ni qul huwallahu ahad, lakini Suratu Al-Kafirun pia Mtume aliita ni Suratul Ikhlas. Ulamai wakasema tofauti ya qul huwallahu ahad kuitwa Ikhlas na qul ya ayyuhal kafiruna kuitwa Ikhlas, tofauti yake ni kuwa qul huwallahu ahad ni ikhlasi, kumtakasa Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika. Lakini qul ya ayyuhal kafirun ni kutakasa matendo ya kwamba hutomuabudu mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hivyo hii ndio tofauti. Ikhlas ya qul huwallahu ahad ni kumtakasa Mwenyezi Mungu, hana mshirika, na qul ya ayyuhal kafirun ni kuyatakasa matendo ya mwanadamu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuwa Mwenyezi Mungu hana mshirika wowote na yeye. Malengo ya Suratul Kafiruna ni yapi? Suratul Kafirun ina lengo moja tu. Lengo moja. Lengo la Suratul Kafirun ni kuwafahamisha Makureshi na kuwafahamisha watu dunia nzima kuwa Uislamu ndiyo dini pekee inayokubaliwa na Mwenyezi Mungu. Na ilipokuwa Uislamu ndiyo dini iliyokubaliwa na Mwenyezi Mungu, la musawamata fil islami ma'al adyani al-ukhra, hakuna makubaliano, hakuna makubaliano kati ya Uislamu na dini nyingine. Yani nikisema makubaliano, hakuna kuchukua ya dini nyingine kuyatia ndani ya Uislamu. Yani tukafanya ni kama skuli za leo, skuli za integrated, watu wamechanganya masomo ya huku na huku, watu kawa wasoma. Uislamu ndiyo dini inayokubaliwa na Mwenyezi Mungu, na hakuna musawama, hakuna kuchukua dini nyingine ukajaribu kuitia katika dini ya Uislamu, kama namna tutakavyokuja kueleza mbele Makureishi walitaka nini kwa Mtume. Kwa hivyo Uislamu ndiyo unaotetewa katika sura kama hii. Uislamu ndiyo unaopewa hadhi na heshima katika sura hii ambayo iko mbele yetu. Suratul Kafiruna, ndugu zangu watukufu, ni moja katika sura zenye fadhila kubwa ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezizungumza. Miongoni mwa hadithi zinazoeleza fadhila ya Suratul Kafirun ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi, hadithi ya Sayyiduna Anas aliposema kwamba Mtume amesema Suratul Kafirun ta'dilu thulutha al-Quran. Suratul Kafiruna yalingana na thuluthi ya Quran. Yani Qurani ikiwa leo tumeigawanya juzuu 30, basi Suratul Kafiruna peke yake ni thuluthi moja ya Qurani, maana yake ni juzuu 10. Ukisoma Suratul Kafiruna ni sawa na kuwa ni juzuu 10. Na nilieleza katika tafsiri ya Qul huwallahu ahad ya kuwa tukisema Suratul Kafiruna ni thuluthi ya Qurani, haina maana ya kwamba mtu akisoma Qul ya ayyuhal kafiruna tatu ashasoma msahafu mzima. La, yule aliyesoma msahafu mzima thawabu zake ni nyingi kuliko yule aliyesoma Qul ya ayyuhal kafiruna moja. Lakini katika fadhila, katika manzila, katika udaraja mbele ya Mwenyezi Mungu, Suratul Kafirun ni thuluthi ya Qur'ani kwa hadithi ya Mtume. Miongoni mwa hadithi zinazoonyesha ubora wa sura hii ni hadithi vile vile ya Sayyiduna Anas, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema Suratul Kafiruna ta'dilu ruba al-Quran. Suratul Kafirun yalingana na robo ya Quran. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika baadhi ya ibada zake alikuwa akichanganya Suratul Kafiruna na Suratul Ikhlas pamoja. Kwa mfano, katika swala ya alfajiri zile rakaa mbili za sunna za baada ya adhana, Mtume Muhammad imepokewa rakaa ya kwanza alikuwa akisoma qul ya ayyuhal kafirun, rakaa ya pili Mtume akisoma qul huwallahu ahad. Na safari moja Mtume aliposoma, alipomaliza akawaambia masahaba, qara'atu bikum thuluth alquran, niliyowasomea nimewasomea thuluth ya Qur'ani wa rubaahu, na pia nimewasomea robo ya Qur'an. Bal Mtume Muhammad katika hadithi nyingine alikuwa akiwahusia masahaba wanaposafiri, wanapolala, waisome Suratul Kafirun. Mtume sallallahu alayhi wasallam amuhusia mmoja katika masahaba, Jubair ibn Mut'im. Mtume Muhammad yuamuhusia, amwambia Jubair, atuhibbu idha kharajta safaran an takuna min amthali ashabika hay'a, wapenda wewe mukisafiri kipambo chako kionekane ni kizuri. Si sote tushasafiri. Safarini mtu hupigwa na vumbi, safarini mtu hutokwa na jasho, safarini mtu kidogo sura yake hubadilika kwa sababu ya machofu. Mtume amuuliza huyu sahaba, amwambia, wapenda ukisafiri watu wenzako wote wakionekana ni wachafu, wewe waonekana ni msafi. Wenzako wote wakionekana wana vumbi, wewe waonekana huna vumbi. Sahaba akamwambia Mtume, napenda ya Rasulullah. Mtume Muhammad akamwambia, soma hii sura ukitoka katika safari, soma hii sura. Mtume akamwelekeza qul ya ayyuhal kafirun, akamwambia na usome mpaka qul a'udhu birabbin nas. Manake qul ya ayyuhal kafirun idha jaa tabbat yada qul huwallahu, zisome hizi sura. Mtume akamwambia ukisoma hizi sura watu wataonekana wana mavumbi na uchafu, wewe utaonekana ni msafi. Na huyu bwana aseme ikawa naisoma kila nikisafiri, na mimi naonekana hali ya kuwa ni mswafi, naonekana hali ya kuwa ni nadhifu. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alimuhusia mmoja katika masahaba aliyekuja kwa Mtume akamwambia, niusie ya Rasulullah. Mtume akamwambia, nakuhusia wakati wa kulala isome Suratul Kafirun. Kisha Mtume akamwambia, fa innaha bara'atun minashirki, Suratul Kafirun ndiyo inayomweka mtu mbali na shirki. Kila ukisoma Mwenyezi Mungu hukuweka mbali na shirki. Na fadhila nyinginezo nyingi, ahadithi mbalimbali zinazothibitisha utukufu wa sura kama hii. Bismillah, tuingieni katika sura yenyewe tuisome, tuingie katika sababu nuzuli na tuelekee kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatuafikia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Hizi ni aya sita peke yake ndizo ambazo tutazizungumza leo. Kwa nini sura hii imeteremshwa? Sura hii imeteremka kuwajibu watu wanne, makafiri wanne waliomwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakataka Mtume ashirikiane na wao katika ibada zao na wao washirikiane na Mtume katika ibada yake. Al-Walid ibn al-Mughira Ambaye alikuwa ni mmoja katika zuama Quraish, alikuwa ni mmoja katika viongozi wa Kiquraish katika Bani Makhzum, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshambulia katika aya mbalimbali. Miongoni mwa aya ambazo Mwenyezi Mungu amemshambulia nazo ni ile iliyoko katika Suratul Mudaththir, innahu fakkara wa qaddar thumma qutila kaifa qaddar thumma qutila kaifa qaddar thumma nadhar thumma qutila. Qutila iliyoko pale amelaaniwa, qutila bimaana lu'ina, kaifa qaddar. Al-Walid ibn al-Mughira. Al-Walid ibn al-Mughira huyu pamoja na kwamba amekufa hali ya kuwa ni kafiri, lakini ana watoto wake wawili wamekuwa ni Waislamu, ambaye ni Khalid ibn al-Walid na Al-Walid ibn al-Walid ibn al-Mughira. Khalid ibn al-Walid ibn al-Mughira na Al-Walid ibn al-Walid ibn al-Mughira. Na huyu bwana amekufa hali ya kuwa ni kafiri, Al-Walid ibn al-Mughira. Na mwisho nitakuja kuzungumza kwa nini nazungumza haya ya kwamba amekufa hali ya kuwa ni kafiri tutakapoingia katika sura. Kwa hivyo wa kwanza aliyekwenda kwa mtume ni yeye Al-Walid ibn al-Mughira. Mtu wa pili aliyekwenda kwa mtume ni Al-Asi ibn Wa'il As-Sahmi. Al-Asi ibn Wa'il As-Sahmi ni mmoja katika ile minyenye katika wale makureishi watukufu wanaotegemewa katika mashauri, wanaoulizwa na kutakiwa rai katika mambo. Lakini na huyu naye pia Mwenyezi Mungu kuna aya mbalimbali ambazo aliziteremsha kumshambulia. Miongoni mwa aya zilizoteremka kumshambulia huyu bwana ni ile Mwenyezi Mungu aliposema kumwambia Mtume, afaraaita alladhi kafara biayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala'a alghaiba am ittakhadha 'inda arrahmani, mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu akamalizia kusema kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'adhabi madda. Ni kafiri katika makafiri wabaya wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na ukafiri wake, lakini alizaa mtoto akawa ni sahaba mtukufu Amr ibn al-As. Amr ibn al-As huyo, al-As huyo ni jikafiri swafi ambaye hii qul ya ayyuhal kafiruna yamhusu kama inavyomhusu Al-Walid ibn al-Mughira. Huyo bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam siku moja alimtukana Mtume na akamwambia Mtume maneno ya kumuudhi. Mtume Muhammad akainua mikono akasema, Allahumma sallit alayhi shaukatan min ashwaki al-ardhi, ya Rabbi mletee mwiba katika miba ya ardhi imdunge afe mwiba. Alipotoka yuwatembea na viatu vyake, Mwenyezi Mungu akaleta mwiba ukamdunga, kuanzia kiatu mwiba ukaingia mpaka ukamdunga yeye mwenyewe, mguu ukafura ukaoza, ikawa ndio sababu ya kifo chake, na amekufa hali ya kuwa ni kafiri. Mtu wa tatu ambaye alimwendea Mtume Muhammad katika huu msafara ni Al-Aswad ibn Abdul Muttalib ibn Asad ibn Abdul Uzza. Huyu Al-Aswad ibn Abdul Muttalib, yeye na mke wa Mtume Mama Khadija ni watoto wa ammi, kwa sababu huyu ni Al-Aswad ibn Abdul Muttalib ibn Asad. Mama Khadija ni Khadijatu bintu Khuwailid ibn Asad. Kwa hivyo ni watoto wa maammi, lakini kwa Kiswahili huyo muita Mtume shemeji, amuolea dadake, amemuolea mtoto wa ammi yake. Lakini la ushemeji wake kwa Mtume halikusaidia kutompiga vita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na alimpiga vita, akampiga vita Mpaka siku moja Mtume akamwangalia, akawaambia masahaba, mfano wa huyu Al-Aswad ibn Abdul Muttalib namna alivyomuovu ni sawa na yule aliyemchinja ngamia wa Nabii Saleh. Alipozidisha matusi ya kumtukana Mtume, Mtume akamwapiza akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi Allahumma a'mi basarahu, ya Rabbi mjalie awe kipofu. Hakumaliza wiki akawa kipofu, akaishi kipofu mpaka akafa kipofu, lakini amekufa hali ya kuwa na yeye ni kafiri. Huyu ni mtu wa tatu. Mtu wa nne ni Umayyah ibn Khalaf. Umayyah ibn Khalaf yule aliyekuwa akimuadhibu Sayyiduna Khalid, Sayyiduna Bilal. Bilal akisema ahad ahad, akichukua jiwe akimwekea kifuani, ambaye huyu aliuliwa katika vita vya Badri na aliyemuua ni yeye Sayyiduna Bilal. Alimekufa hali ya kuwa ni kafiri, pamoja na kwamba watoto wake walikuja wakasilimu. Safwan ibn Umayya alisilimu na ndugu yake mwingine alisilimu, lakini yeye mwenyewe amekufa hali ya kuwa ni kafiri. Hasa hawa watu wanne, qul ya ayyuhal kafirun, ingawa temshi litawaenea makafiri wote, lakini wanaozungumziwa ni hawa watu wanne. Hawa watu wanne ndio wanaozungumziwa, na kwa sababu Qur'ani namna ilivyozungumza, ya kwamba Qur'ani ilivyozungumza ilitabiri kwamba hawa watakufa hali ya kuwa ni makafiri, na wote wanne kama ilivyotabiri Qur'ani wamekufa hali ya kuwa ni makafiri. Walikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, tumekuja tushauriane na wewe. Na kipindi hicho ni kile kipindi Mtume amefaulu katika dawa, ashapata watu, watu wamemsikiza Mtume, watu wasilimu. Wakamwambia Mtume, tumekuja tufanye mabadiliko. Mwaka huu sisi sote hapa Maka tumwabudu huyu Mungu wako mmoja ambaye haonekani. Mwaka mwingine wewe Muhammad na watu wako na watu wa Maka wote tuyaabudu haya masanamu yetu ambayo sisi twafanya nini? Twayaona. Kisha wakamtajia Mtume faida. Maneno ya kijinga, lakini wakamtajia Mtume faida. Wakamwambia, ikiwa Mungu wako ndiye mkweli, basi itakuwa sisi tumeingia katika kumwabudu Mungu wako, ile kheri tumeipata sote. Lakini ikiwa hawa miungu wetu ndiyo wa kweli, ndiyo bora, basi itakuwa na wewe angalau umeingia huku, yani itakuwa tumesaidiana. Sisi hatukukosa kheri ya kumwabudu Mungu wako ikiwa ana kheri, na wewe hukukosa kupata fadhila za kuabudu miungu yetu, kwa sababu wao wana hakika miungu yao ina nini? Ina kheri. Kwa hivyo walimwambia Mtume matakwa, kisha wakamweleza na Mtume faida kwamba faida itakayopatikana ni hii, ikiwa tutakubaliana sisi tuabudu mwaka huu, kisha mwaka mwingine na wewe umwabudu, uabudu miungu wetu. Baada ya wao kumwambia Mtume haya maneno, Jibrili akamteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam na hii sura, Qul ya ayyuhal kafirun. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, qul, sema ewe Muhammad, ya ayyuhal kafiruna, enyi makafiri. Ya ayyu, ayu ni munada nakiratun maqsuda mabniyun ala dhammi fi mahalli nasbin. Ayu zote za Qur'ani ni nakiratun maqsuda, sio mufradul alam. Kisha iliyokuja mbele yake ile alkafiruna huwa ni naati yake, ni naati ya ile annakiratu almaqsuda. Ile ha ya ayuha, ile ha huwa ni ya tambihi tu. Kwa Mwenyezi Mungu asema qul, sema Muhammad, ya ayyuhal kafiruna, enyi makafiri. Na mtume kuambiwa na Mwenyezi Mungu sema. Qur'ani ilikuwa inaweza kuteremka, Mwenyezi Mungu amwambia mtume Ya ayyuhal kafiruna la a'budu, manake bila kumwambia mtume kwamba sema, lakini Mwenyezi Mungu kumwambia mtume sema, ndani yake kuna faida kadhaa. Miongoni mwa faida ni kusharifishwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ameambiwa, amewakilishwa na Mwenyezi Mungu aseme. Mwenyezi Mungu amwambia sema. Kwa hivyo ndani yake kuna tashrifu kwa Bwana Mtume Muhammad. Mfano wake ni walillahi almathalul a'la, lakini mfano wa karibu kufahamiana ni kiongozi wa nchi leo aje akwambie wewe zungumza kwa niaba yangu. Kwa hivyo wewe wazungumza, nimeambiwa niseme. Nani amekwambia useme? Ni kiongozi wa nchi ameniambia. Kuna ile sampuli ya watu kukuona kwamba wewe ni mtukufu, mpaka kiongozi yakupa nafasi wewe ufanye nini? Useme. Kwa hivyo miongoni mwa dalili zake ni kwamba ndani kuna tashrifu kwa Bwana Mtume Muhammad, lakini pia ndani yake kuna dalala wazi ya kwamba Qur'ani si maneno ya mtume, ni maneno ya Mungu. Kwa sababu kama ni maneno ya mtume, hasa mtume alikuwa na wazimu kiasi gani yeye mtume mwenyewe ajiambie sema? Yani nafikiri tuko hadhiri. Yeye ni mtume, ikiwa hii Qur'an ni maneno ya mtume, sasa si mtume aseme tu? Ilikuwa kuna haja gani kisha mtume asemeje? Sema Muhammad. Haya, sema. Yani yeye mwenyewe ajiambie sema Muhammad, alafu mtume aambie watu kul ya ayyuha la. Lau ni maneno ya mtume, yeye mwenyewe mtume angelianza tu ya ayyuhal kafirun la a'budu, lakini kwa sababu ni amri, Qur'ani haitoki kwa mtume, aliambiwa sema na mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akasema kama alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu aseme. Na katika lugha ya Kiarabu, ndugu zangu watukufu wa Islam, kumuita mtu kuna njia kadhaa. Kuna takriban njia 8 za kumuita mtu, na yategemea huyu unayemuita yuko mbali au yuko karibu. Ikiwa mtu yuko karibu, kuna njia yake ya kumuitia, na ikiwa mtu yuko mbali pia kuna njia yake ya kumuita. Ya hutumika kumuita mtu aliyoko mbali, haitwi mtu aliyoko karibu. Mtu aliye karibu huitwa kwa Hamza, Hamza aya fulani. Lakini unapomuita mtu, unaposema ya Muhammad, tafsiri yake ni kwamba unayemuita yuko mbali na wewe, ndio maana ukatumia nini? Ukatumia ya. Leo mtume yuambiwa qul ya ayyuhal kafirun, na hao makafiri anaozungumza nao wote wao na mtume wako katika mji wa Makka. Si kwamba labda wale makafiri wako mji mwingine, wote wako katika mji wa Makka. Suali litakalokuja, basi kwa nini kutumike kumuita kwa nidai ya mbali wakati wale watu walikuwa wako pale pale Makka? Ni kwa sababu, wallahu a'lam, lakini baadhi ya ulamai wasema ni kwa sababu mtu asiyekuwa na daraja, mtu asiyekuwa na hadhi, mtu asiyekuwa na heshima yoyote, unapoitumia nidaa ya mbali kama kwamba yuko karibu, ni kuonyesha ya kuwa ana inhitatul manzila, daraja yake iko chini. Ukaona kumuita kwa nidaa ya mbali ni kama sampuli ya kumtukuza, ukamuita kwa nidaa ya mtu aliye karibu. Na kinyume chake, lau yatumika hii ya kwa aliyoko mbali na ila ukamuita kwa nidaa ya, basi ni kuonyesha kwamba ule mtu kama ni mtukufu, utukufu wake ni mkubwa kiasi cha kwamba wewe mwenye kumuita umemuita kwa nidaa ya aliyoko mbali na ilhali yuko karibu na wewe. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ewe Muhammad, ya ayyuhal kafiruna, enyi makafiri. Al-kafirun ni ismul jins, lakini alif na lamu iliyoko hapa ni al-ahdu dhihni, Al-ahdu dhihni ni kwamba kwa zungumziwa hawa makafiri wanne, na ndio pale kila nikizungumza nikasema ankufa hali ya kuwa ni kafiri, ankufa hali ya kuwa ni kafiri. Wanazuoni wasema hii aya, hii sura hatuwezi tukaieneza kwa makafiri wote, kwa sababu kuna makafiri ambao wamesilimu hawakufa hali ya kuwa ni makafiri. Lakini Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume qul ya ayyuhal kafirun, alkafiruna wanaozungumziwa hapa ni Alwalid ibn al-Mughira, Umayyah ibn Khalaf, Al-Aswad ibn Abdul Muttalib na Al-As ibn Wa'il Sami. Hawa ndio ambao Mwenyezi Mungu amwambia Mtume waambie hawa makafiri wanne hawa, la a'budu ma ta'budun. Sio makafiri wote wa duniani, kwa sababu makafiri wengine walikuja wakasilimu. Ni dalala ya kwamba hii sura ilikuwa haiwazungumzii wao. Ikiwa hali ni hii, ndugu zangu watukufu Islam, itakuwa hili neno ya ayyuhal kafirun, al-kafirun itakuwa ni amun makhsus, sio amun urida bihi al-khusus, ni al-amu al-makhsus. Al-amu al-makhsus ni temshi moja ambalo kwamba lapendelea baadhi ya watu na watu wengine hawaingii katika temshi lile, kama ilivyoelezwa katika vitabu vya ulumi al-Qur'ani na usuli. La a'budu ma ta'budun, la a'budu ma ta'budun, la a'budu, siabudu hivi sasa. Na hii ndio njia mzuri ya kufasirika, na tafsiri hii hata al-Imam al-Jalalain ndio aliyokwenda nayo katika tafsiru al-Jalalain. La a'budu, siabudu hivi sasa, ma ta'buduna, munachokiabudu hivi sasa, wala antum, wala hamkuwa nyinyi baadaye, abiduna, ni wenye kuabudu, ma a'budu, ninachokiabudu hivi sasa, wala ana, wala sikuwa mimi baadaye, abidun, nitaabudu, ma abadtum, kile ambacho mumekiabudu, lakum dinukum waliyadin. Sasa niliposema ya kwamba hawa watu wanne wamekufa makafiri, na ni kama hii sura ilitabiri kwamba watakufa makafiri, ni kwa sababu ya hizi tafsiri. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu, siabudu hivi sasa, ma ta'buduna, masanamu munayoabudu. Haya masanamu munayoabudu sasa, Mtume asema hivi sasa mimi siwezi kuyaabudu. Kisha akawaambia wala antum, wala nyinyi hivi sasa hamuwezi mkaabudu huyu niabudu mimi. Manake hivi sasa nyinyi hamuwezi kusilimu mkamwabudu Mungu wangu ambaye mimi namwabudu, hamwezi mkasilimu. Kisha Mwenyezi Mungu akawaambia, na huko baadaye, huko tunakokwenda, mimi siwezi kukiabudu ambacho nyinyi mwakiabudu, manake mimi siwezi kuabudu masanamu. Sasa utaiona ile namna sura ilivyogeuka, ilikuwa imewafungia milango hawa makafiri wanne ya kwamba hawawezi kusilimu, na fi'lan wameondoka duniani hali ya kuwa hawakuweza kusilimu. La a'budu, siabudu hivi sasa, ma taabuduna, mnachokiabudu, wala antum, wala hamkuwa nyinyi baadaye, abiduna, ni wenye kuabudu, ma a'budu, ninachokiabudu hivi sasa, wala ana, wala sikuwa mimi baadaye, abidun, ni mwenye kuabudu, ma abadtum, mulichokiabudu. Sasa ndugu zangu, ikiwa hali ni hii, mbona hizi aya zimekaririka? Zimekaririka, la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abadtum. Mbona zimekaririka hizi aya? Wanasema zimekaririka kwa sababu ya taukidi, kukokoteza maneno. Na ndio ukisoma kwenye Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu amezirejelea rejelea baadhi ya aya. Kwa mfano, Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban imerejelewa mara 31 katika Suratul Rahman. Lengo la kurejelewa nini? Ilikuwa mara moja yatosha tu. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban mara moja tu ilikuwa yatosha, lakini kule kurejelewa ilikuwa ni kutilia nguvu yale maneno. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin katika Suratul Mursalat imerejelewa mara 10. Mara moja ilikuwa yatosha. Lengo nini? Lengo ni kuyatilia nguvu yale maneno. Soma katika Suratu At-Takathur, Mwenyezi Mungu aliposema kalla sayalamun thumma sawfa ya'lamuna, zimerejeleka. Na ukisoma katika Amma utaona pia zimerejeleka. Lengo lote wanazuoni wasema ni kwa sababu ya kuyafanyia taukidi yale maneno yazidi kupata nguvu. Na hii ni system katika lugha ya Kiarabu walikuwa wakiitumia, hata Mtume aliwahi kuitumia katika mimbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa habari wale watoto wa Hisham ibn al-Mughira, kulikuwa na binti mzuri kwao, wataka kumuozesha Saidina Ali, na wakati huu Saidina Ali amemoa binti ya Mtume Fatima. Mtume akapanda mimbar akasema, inna bani Hisham ibn al-Mughira, hawa familia ya Hisham ibn al-Mughira wataka kumuozesha Ali binti yao. Mtume akafanya taukida akasema, fala adhanu lahum thumma la adhanu lahum thumma la adhanu lahum, siwaruhusu kisha siwaruhusu kisha siwaruhusu. Mara tatu akarejelea haya maneno, illa an yurida ibnu Abi Talib an yutalliqa ibnati, illa mwenyewe Ali akiamua kumpa talaka binti yangu au binti yao ni sawa, lakini kama Ali hayuko tayari kuacha binti yangu, basi na mimi sitaki binti yangu aishi mke mwenza na mwanamke mwingine. Kisha Mtume akasema, fa innama Fatimatu bad'atun minni, Fatima ni sehemu katika mimi, yudhini ma adhaha, kitakachomuudhi Fatima mimi pia kitafanya nini? Kitaniudhi. Na maisha ya wake wenza sote twajua ndani huwa kuna maneno madogo madogo ambayo hupelekea katika maudhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliporejelea rejelea ni kwa sababu kama wanavyosema ulamai, ni kwa sababu kuna ile at-taukid, Mwenyezi Mungu atakuyatilia nguvu yale maneno. Lakini Mwenyezi Mungu mwisho akamaliza kusema lakum dinukum waliyadin, munayo nyinyi dini yenu na mimi ninayo dini yangu. Manake ni kama kusema lana a'maluna walakum a'malukum, sisi tuna matendo yetu na nyinyi muna matendo yenu, sisi tuna dini yetu na nyinyi muna dini yenu. Hakuna dharura ya kuingiliana ya kwamba leo tufanye ibada ya hawa, kesho kutwa tufanye ibada ya watu wengine. Hii ndugu zangu ndio Suratul Kafirun ambayo tumesema tutaizungumza kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatuafikia. Lakini ndugu zangu, katika mambo ambayo napenda tuondoke nayo katika sura hii, sura hii yatufundisha athabatu ala almabadi. Ikiwa kuna kitu ambacho waamini kwamba uko na haki na uko sawa katika jambo kama hilo, maadamu waamini ni hivyo, basi shikamana nalo. Na wakati ukishikamana nalo, hata watu wakaja wakajaribu kukupambia pambia na kukuonyesha ya kuwa ukifanya hivi ni vizuri, hivi ni vizuri, maadamu msimamo wako kwamba hili jambo halifai, shika msimamo kwamba hili jambo halifai. Niwamalizie na wale watu wa Taif walipokuja kwa Mtume kusilimu katika Amul Wufud mwaka wa 9, Walipokuja kusilimu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Mtume baada ya kusilimu, sisi kule tuna sanamu letu, sanamu kubwa liko katikati ya mji. Tukiwa tuna matatizo twaliomba hili sanamu, na sisi hili sanamu twaliogopa, manake tushaomba mambo mengi, hili sanamu limetujibu. Na wewe umesema maadamu tumesilimu hatufai tena kuliabudu hili sanamu, na tuende tukalivunje vunje. Basi twakuomba ya Rasulullahi, utuache angalau hili sanamu tuliabudu miaka miwili. Yani miaka miwili twaliabudu huku twalibembeleza, kwamba basi ujue tushakuwa Waislamu sasa, kwa hivyo karibuni tutaacha kukuabudu, twaomba uridhike, usikasirike. Yani kwa miaka miwili sisi twalibembeleza hili. Mtume akamwambia la, mkifika livunjeni. Ile mkiingia tu Taif, mkitoka hapa Madina, mkiingia Taif, shughuli ya kwanza kalivunjeni hili sanamu. Akamwambia Mtume, lakini tutaangamia ya Rasulullah, hili sanamu hatari hili. Basi tupe mwaka mmoja. Mtume akamwambia hata mwaka mmoja hakuna, mkifika mlivunje. Wakamwambia Mtume, basi tupe miezi 6. Mtume akamwambia hakuna. Umeona Mtume amesimama katika nini? Katika msimamo wake. Hawa mabwana mpaka wakaomba wiki, tupe wiki moja. Mtume akamwambia hakuna ruhusa, hamuna ruhusa kuliabudu, mkifika mlivunja vunja ili sanamu. Akamwambia Mtume, basi sisi kulivunja hatuwezi, sababu twaliogopa. Mtume akamwambia, nitatoa maswahaba wangu mwende na wao, wakifika maswahaba wangu watalivunja vunja, nyinyi angalieni tu. Akamwambia Mtume, basi kama ni hivyo sawa, afadhali watu wako waje walivunje vunje, kama kuna laana iwapate wao, kama kuna matatizo, lakini sisi. Mtume akamwambia sawa. Wakamwambia Mtume, tuna mambo mengine twaomba. Mtume akamwambia bismillah. Akamwambia Mtume, sisi kule kwetu hatujazoea haya mambo ya kuswali, haya mambo ya kuswali swali hatujazoea. Twataka ikiwezekana badala ya kuswali mara 5 kwa siku utuwekee angalau tuswali mara moja kwa siku nzima. Tuswali mara ngapi? Mtume akamwambia la, swala 5, mkifika lazima mswali swala ngapi? 5. Basi tupe angalau swala 2 asubuhi na jioni. Mtume akamwambia la, mpaka ziwe 5. Msimamo Mtume ambakia nao. Wakamwambia Mtume, basi ya Rasulullah, wewe hata tukikuomba kitu hutaki, wewe ushikilia tu. Mtume akamwambia kwa sababu hakuna dini ikiwa mtu haswali. Wakabasi tunkubali, tutaswali hiyo swala 5 kama ulivyotaka, sisi tunkubali. Lakini kule kwetu sisi ni aibu, ni aibu mwanamume pale akisujudu isema makalio inkaa juu alafu kichwa kimeelekea chini. Kule kwetu sisi ni aibu. Mwanamume hafai ati kichwa kimkwenda chini makalio yako juu. Sasa sisi twaomba katika hii swala hii pale mahali pa kusujudu pale utuache tushirie tu kutusimama hivi hivi tushirie, lakini tuona uzito sisi kwenda mpaka wapi? Mtume akamwambia mtakwenda mpaka chini. Mimi napiga mifano hii, nataka tuone namna gani Mtume amesimama katika nini. Maadamu Mtume ameamini ni hivi, Mtume ashikilia hapo hapo. Mwisho kabisa wakakubali mambo ya Mtume, wakaondoka. Mtume akatoa masahaba watatu, mmoja wao ni Khalid ibn al-Walid, akamwambia nendeni, mkifika ile sanamu hilo livunjeni lote na zile mbao mbao zake muzitie moto zote zote. Walipofika wale mabwana ni Waislamu, lakini Uislamu haujaingia vizuri. Wakaitana mji mzima, njooni muone watu wa Mtume wakilaaniwa na sanamu, hata wankuja kulivunja. Khalid akamwambia wenzake, muonaje tuwachekeshe watu wa mji vipi? Akamwambia wacheni mimi nianze kuvunja, kisha mimi baada ya kuvunja nitajiangusha nifanye kama ambaye nafa, napiga hivi.
Tuangalie jamaa watasemaje. Wakamwambia Khalid anze. Khalid akachukua shoka akapiga, kisha akajiangusha, kafanya kama kufafatika. Mji mzima ukapiga kelele, hey, mwaona, mwaona, tumesema. Wakamwambia wale masahaba wawili wa Mtume, wakamwambia mwenzenu tayari ule, haya na nyinyi nendeni. Khalid akasimama akajipangusa mchanga, akamwambia jamani, sinema tu hii, hakuna chochote. Sasa ndio tuanza kulivunja. Wakalivunja mpaka wakaliacha shadhara madhara na wakalitia na moto. Wakarudi Madina, hakuna maangamivu, hakuna chochote kilichowapata. Lakini nimezungumza huu mfano kwa sababu Suratul Kafirun yatufundisha athabatu alal mabadii, katika ile misimamo ambayo waamini, simama katika hiyo misimamo. Mwida ni misimamo ya haki, mwida ni misimamo ya kweli, bakia katika hiyo hiyo misimamo. Na ndiyo Mtume Muhammad pamoja na kuambiwa ya kuwa mwaka huu tuabudu, mwaka mwingine, Mtume alibakia katika nini? Katika msimamo. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.